Hii ndio siri ya kubarikiwa ambayo wengi hawaijui. Kwanza kabisa ni kukubali namna ambavyo ulivyo. Emtazama kwanza. Ukijiangalia wewe ni sawa na yule ambaye unamwona. Ukijiangalia wewe unaweza ukajifananisha na mwingine. Jibu ni hapana. Wewe ni tofauti na Mungu anakubariki kwa namna tofauti pia. Watu wengi wamekosea sana kwa kujilinganisha na wengine, na ndio maana wamefunga milango ya wao kubarikiwa. Katika neno la siku ya leo ipo siri ambayo ndiyo inafungua baraka zako moja kwa moja, hata kama zilikuwa zimefungwa na waovu. Ngoja nikwambie. Katika neno la Mungu, Wakolosai wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, neno la Mungu inasema, shukuru kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kwamba kwanza ili uweze kupata unachostahili, kwanza unatakiwa ushukuru na kile ulicho nacho. Mtaji mkubwa ambao ulionao uliotoka kwa Mungu ni afya na uzima ambao unao. Ile pumzi tu ya uhai ulionayo tayari, huo ni mtaji wa kupata kila ambacho unakistahili. Na ndio maana kwanza unatakiwa kushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mzima. Alafu cha pili, shukuru Mungu kwa kile ambacho amekupa kingine. Kama kwa mkini amekupa kiwanja, shukuru kwa ajili ya hicho kiwanja. Usianze kunung'unika kwamba Mungu amekupa kiwanja kwa miaka 6, miaka 7 au miaka 10 kabisa, lakini mpaka leo hujaweka tofali hata moja. Yamkini tofali hazijaja kwa sababu wewe hujawahi kufikia hatua ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwanza hicho kiwanja alichokupa. Hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, unatakiwa kwanza ushukuru Mungu kwamba wewe si ni tofauti na wengine. Kwa maana kwamba wapo ambao hata hivyo viwanja hawana na wana miaka mingi bado wanapanga. Manake nini? Kumbe unavyoamua kutoa kutoka moyoni shukurani, hizo shukurani zinaenda kuwa ni mlango wa kumsababisha Mungu aweze kukupa zaidi na zaidi. Hebu nikuulize swali moja rahisi. Hivi kama una watoto wawili pale nyumbani kwako, ni yupi ambaye huwa anakuhamasisha kuendelea kumpa kitu kati ya hao wawili? Kwa mfano, yule ambaye ukimpa kitu huwa anasema asante baba kwa ajili ya daftari ambao umenunulia. Lakini kuna mwingine ambaye ukimpa tu yeye anachukua anaenda kuweka kwenye begi, hafanyi chochote. Sasa wewe kama mzazi, ni yupi ambaye anakuhamasisha kuendelea kumhudumia au kutafuta vitu vyake kumpatia? Ni wazi jibu ni yule ambaye anakushukuru. Kadhalika kwa Mungu, kama Mungu anakupa jambo hata kama ni dogo, wewe jifunze kumshukuru, kwa sababu yeye kwa kupitia shukurani zako unaenda kumrahisishia yeye kuendelea kukupa zaidi na zaidi. Kumbe siri ya wewe kutokubarikiwa au kuchelewa kupata baraka yako ilikuwa kwenye swala la kushukuru. Hakuna sehemu ambako tunaweza kuhudumiwa na Mungu kwa kiwango kikubwa kama pale ambako tunajifunza kumshukuru. Maombi ni zaidi ya shukurani. Sawa, unaweza kuomba, lakini kama una shukurani pia huwezi kupokea kile ambacho unaomba kila siku. Kwa lazima tufikie mahali tuhame kituo cha kuomba kawaida, tuhame kutuingia kwenye kituo cha shukurani. Kuna siku moja niliwahi kusema kwamba unajisikiaje kama kuna mtu aliwahi kukuomba kitu, yamkini ni mwanao, alafu siku ya kwanza na ya pili hata mwezi na miezi ukashindwa kumpatia. Lakini siku unarudi tu nyumbani ukamkuta anakuambia nashukuru kwa sababu tayari baba umenunulia vile viatu vya shule. Ni wazi kwamba utashangaa, lakini sio kushangaa tu, utaanza kujiuliza maswali mawili mawili, ni lini ambako nilimnunulia mtoto huyu viatu? Kadhalika kumbe wewe ukitaka jambo lako kwa Mungu kupitia maombi, ukaomba ukaona lifai, basi alitokei, basi anza kushukuru kwa sababu tayari umelipata. Hivyo ni wazi utaenda kugusa moyo wa Mungu moja kwa moja, na Mungu ataenda kukupa unachostahili kwa wakati bila hata kuchelewa. Yamkini ulikuwa unaomba upate hela kwa ajili ya kujenga nyumba yako. Sasa umeomba muda mrefu, miaka 3 tayari imepita na nyumba hujajenga. Lakini leo ukianza ukabadilisha namna ya uombaji, ukaanza kushukuru Mungu, kaambia Mungu nashukuru kwa sababu tayari nishajenga msingi, nashukuru kwa sababu tayari nishaweka lenta, nashukuru Mungu sababu nishapaua. Ni wazi Mungu ataanza kuhama, ataanza kustuka na kukupa hilo unalostahili kwa sababu umehama kutoka kwenye level ya kushukuru. Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kushukuru, haja za mioyo yenu zijulikane na Bwana. Kumbe kuna wakati mwingine tunatakiwa kuacha kuomba na kulialia tu, lakini tukae kwenye kituo cha kushukuru kwa ajili ya kupata vile tunavyostahili katika jina la Yesu. Awake Ministry International patikana kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, TikTok, Twitter, na mitandao yote kwa jina hilo hilo la Awake Ministry. Mungu akutunze, akubariki na leo akupe ibada safi ya moyo katika jina la Yesu.